Simama mahali hapa asubuhi ya leo, nataka kwenda kuongelea habari ya kulipa gharama. Jana nilianza na wamama na wachungaji wachache ambao nilipata neema ya kuwafundisha kidogo, na leo nataka nianzie mahali ambako nilianzia jana. Kwa hiyo yule ambaye hakuwepo kabisa aweze kuelewa nini maana ya gharama. Bwana asifiwe sana. Nisaidie kuchukua daftari lako na kalamu yako, na nitajaribu kuwa mwalimu na wakati huo kuwa mhubiri kwa wakati mmoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa kwenye ujumbe unasema niko tayari kulipa gharama. Sema niko tayari kulipa gharama. Nipo tayari kulipa gharama. Sasa naomba kwanza nianze kuelezea kuhusu uchumi kidogo. Tena nielezee, lakini naomba nielezee kwa faida ya mtu ambaye hakuwepo. Kwenye uchumi, wataalamu wa uchumi wanasema tuna matatizo matatu. Tuna matatizo mangapi? Matatu katika uchumi. Bwana asifiwe sana. Tatizo la kwanza ni tuzalishe nini? Bwana asifiwe. Nataka wewe ambao ukuwepo uandike. Tatizo la kwanza katika uchumi ni tuzalishe nini? Tatizo la pili ni nini? Tuzalishe kwa namna gani? Tatizo la tatu, tuzalishe kwa ajili nani? Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini tunataka kujiuliza hayo maswali? Tunajiuliza maswali kwa sababu kwenye uchumi wanasema resources which we have are scarce. We have scarce resources to unlimited wants, unlimited needs. Kwa tuna mahitaji mengi ambayo hayawezi kutoshelezwa na rasilimali tulizonazo, kwa maana ya ardhi, kwa maana ya muda, masaa 24 kwa siku, siku 365 na robo, hauwezi ukasema niongezewe. Mtu mmoja kwenye Biblia anaonyeshwa ndiye mtu peke yake ambaye alisimamisha angalau jua kwa masaa mangapi, wachungaji? Yoshua akasema jua simama na mwezi simama mpaka nitakapokuwa nimemaliza hii vita. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni heshima ya ajabu mno ambayo Mungu aliachilia juu yake. Na wengine wanasema pengine mwezi wa pili ambao una siku 28 na 29 pengine ndio siku ambazo Yoshua alisimamisha. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui Yoshua alisimamisha jua akaliambia simama na wewe mwezi simama, sijui ilikuwa ni mwezi wa ngapi, lakini mwezi wa pili ndio mwezi ambao una siku 28 au siku 29. Bwana asifiwe sana. Lakini masaa tulionayo yamehesabiwa 24, na kama usipoenda nayo, watu Waswahili wanasema muda ni ukuta, ukishindana nao unafanyaje? Unaumia. Kwa tuna shida ya ardhi, tuna shida ya muda, tuna shida ya nguvu kazi, tuna shida ya mtaji, tuna shida ya watu kwa maana ya leba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo ndizo resources ambazo zinatumika kuzalisha ni kidogo. Sasa kwenye uchumi wanasema, na kwa sababu kuna huo uhaba wa zana za kuzalishia, tunakabiliana na kitu kingine kinaitwa kuchagua. We have to make choice because we have limited resources. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hatuwezi kwenda na kila kitu, inabidi tufanye uchaguzi ili kusudi mchungaji Levina hawe hapa, hawezi kuwa Kyaka kwa wakati mmoja. Kwa hiyo vitu vya Kyaka amevisimamisha, amekuja kwenye kongamano, pesa inampita, wanaotoa kopi, wanao print, wanaonunua stationery, hawezi kuuza. Sasa tunapokuja kwenye kufanya uchaguzi, ndipo ambapo tunaona nini? Gharama. Kuna mtu amenielewa? Bwana asifiwe sana. Hiyo gharama ni nini? Gharama ni kitu chochote ambacho kina thamani ila unakiacha ili kusudi upate kitu kingine badala ya kile. Bwana apewe sifa. Gharama ni kitu chochote ambacho unakisacrifice, unakihesabu kuwa hasara kwa ajili ya kitu kingine, si kwa sababu kile hakikuwa muhimu. Kilikuwa muhimu, lakini umuhimu umezidiana. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaposema tuko tayari kulipa gharama, maana ni kwamba tuko tayari kutoa muda, tuko tayari kutoa fedha, Tuko tayari kuweka vipaumbele vyetu, tukasema tutaenda kama watu wa Yesu Kristo. Yesu anasema kama mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu, ajitwishe msalaba wake kila siku, anifuate, awe tayari kulipa gharama. Kuna vitu tulipookoka tuliviacha, kuna vitu ambavyo vilikuwa na faida tukaviacha. Hatukuviacha kwa sababu havikuwa na faida, tuliviacha kwa sababu vilikuwa vina faida, ila tukaamua kufanyaje? Kuviacha. Bwana asifiwe sana. Wafilipi sura ya 4 kuanzia ule mstari nitakurudisha kwenye hiyo Luka, lakini nataka nikuonyeshe mtu ambaye anatufundisha kwa habari ya kulipa gharama. Naomba nisome kuanzia mstari wa 7. Mtume Paulo anasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mambo yaliyokuwa faida, mambo yaliyokuwa faida kwake. Asemi mambo yaliyokuwa hasara kwangu naliyaacha ili kusudi nimpate Kristo. Katika hali ya kawaida ya wachumi nao kwambia, mara nyingi wanasema kama unafanya biashara na biashara haikulipi, unaiacha, unafungua biashara ya aina nyingine. Lakini Mtume Paulo anasema kuna vitu ambavyo vilikuwa vina faida kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vina faida kwenye maisha yako, lakini kama hautaweza kuviacha, ukakubali kulipa gharama, hauwezi kuwa mwanafunzi sawasawa wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lazima tufanye uchaguzi, na uchaguzi ni gharama. Na kama umeamua kuokoka, maana yake ni kwamba umeamua kulipa gharama. Kuna vitu ambavyo vina faida kabisa. Bwana asifiwe sana. Mimi hawezi kuniambia kwamba mtu anayeangalia mpira kwenye kibanda cha mpira akiwa anakunywa bia kwamba asikii faida. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Huwezi kuniambia kwamba mtu ambaye anatembea na watu mbalimbali, ana wanawake mbalimbali kwamba asikii raha. Naongea katika namna ya mwili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa vyote vile hizo ni anasa, na hizo anasa katika mwili inawezekana zikawa zina namna ya kukufurahisha. Bwana apewe sifa. Lakini Paulo anasema kuna vitu ambavyo vilikuwa vina faida kwangu, lakini nilipopima faida ya kumjua Yesu Kristo nikaamua kulipa gharama. Kwa hiyo nikaviacha vitu ambavyo nilikuwa napata faida ili kusudi nimpate Kristo Yesu. Asubuhi ya leo unapokuja kwenye kongamano, nimekuja kukuambia kwamba kuna vitu vina faida, kuna vitu vina burudani, kuna vitu vinakuletea raha, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutia uvivu ukavifurahia, lakini uwe tayari na useme niko tayari nitalipa gharama. Sio kwa sababu hiyo gharama ni nyepesi, hiyo gharama ina maumivu, hiyo gharama ina uchovu, hiyo gharama ina siku za kutokulala, hiyo gharama ina aibu ndani yake, lakini uko tayari kwa sababu unajua kwamba Kristo Yesu aliyekufia msalabani ni wa thamani kubwa. Bwana apewe sifa. Yesu anasema kwenye Mathayo 6:33, anasema itamfaidia nini mtu akipata vitu vyote vya huu ulimwengu alafu akaipoteza nafsi yake? Bwana asifiwe sana. Itakufaidia nini ukipata majumba? Itakufaidia nini ukiua watu ukapata pesa nyingi alafu usiende mbinguni? Rafiki yangu mmoja alizoea kuniambia kwamba Mungu alipotuumba alituumba tuishi kwenye umilele. Bwana asifiwe sana. Mungu alituumba tuishi kwenye umilele. Kwa hiyo yule mtu anafundisha anasema umilele ni kitu kirefu ambacho hakina mwanzo wala hakina mwisho. Na katikati ya huo urefu, labda ungechukulia, achana na mwisho na mwanzo, lakini chukulia kwamba huu msingi kutokea hapa, hichi kipande ni kirefu, hatujui mwisho wake na huko hatujui mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maisha ambayo Mungu anatupa. Bwana apewe sifa. Katika ulimwengu wa roho, kabla hujaja kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini katika ule umilele Mungu ametuleta hapa kwa kusudi kabisa. Kwa hiyo ndani ya huu mstari mrefu usiokuwa na mwisho akatupa kipande kimoja. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Akatupa kipande Kimoja cha miaka 70 au 80 ikiwa tuna nguvu. Na mtu ananielewa? Zaburi ya 90 inasema maisha yetu ni miaka 70 au 80 tukiwa na nini? Na nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya huo umilele ambao hatujui mwisho wake wala hatujui mwanzo wake, we existed before we came into this world. Tulikuwepo katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kabla Mungu hajatuleta hapa. Kwa hiyo katika ule umilele akatupa kipande cha miaka ya kukaa hapa. Sasa hicho kipande kidogo cha kukaa hapa, kama tukikitumia isivyo, tunapoteza kile kipande chote kirefu ambacho hakina mwisho. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama ukienda kwenye kipande kadogo ambako umepewa, utembee nako kwa tahadhari, kwa sababu unajua kwamba haka ni kipande kadogo sana katikati ya vipande vingi, katikati ya maisha ya umilele ambayo hayana mwisho. Kwa ndio maana Yesu anasema itamfaidia nini mtu akipata katika hicho kipande cha miaka 70 au 80 akastarehe, akajipa raha zote, alafu akapoteza raha yote ijayo. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema hivi, mstari wa 7, naomba nikurudishe Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7, anasema lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kwa ajili ya uzuri, sema kwa ajili ya uzuri, kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo Yesu. Kwa hiyo katika Kristo Yesu kuna uzuri, na huo uzuri kusudi uweze kuufurahia, uweze kuupata, lazima ukubali kuacha mambo yote. Na unaacha mambo yote, hayo mambo unayoyaacha sio kama unaacha mambo yenye hasara, unaacha mambo yenye faida. Sema naacha mambo yenye faida. Sijasikia naye sema. Sema naacha mambo yenye faida. Hatuachi mambo yenye hasara. Anasema niliacha mambo yaliyokuwa faida kwangu nikayahesabu kuwa kama mavi, ili kusudi nimpate Kristo ambaye anaujua uzuri wake. Asubuhi ya leo nakuombea kwamba ukiujua uzuri wa Kristo Yesu, ukiufahamu, ukaujua, unajua kabisa vitu vingi nitaviacha kwa sababu niko above, najua kwamba hivi vingine vyote ni vya kunidanganya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wakati mmoja tumenunua keki hapa, tunanunua keki za watu wa birthday. Wameleta keki moja imepambwa mazagazaga mengi sana. Sasa mimi nikakuta kuna kidude hivi kama glory kinameremeta, nikakichukua, nikafikiri kama kinaliwa, nikakiweka mdomoni, kumbe kimepambwa ni cha kutupa. Bwana asifiwe sana. Sasa ikanishangaza, huyu mtu amepamba keki, ameiwekea vitu hata ambavyo haviliwi kusudi hatushawishi kwenye macho katika kuiona. Nikahisi kama huyu mtu ni mdanganyifu. Bwana asifiwe sana. Ndivyo shetani anapotudanganya kwenye maisha yetu. Anachukua visukari, anavipamba juu, anachukua vitu vya kuvutia, anaviweka juu. Lakini unapotaka kula inabidi vile ambavyo vimekuvutia uvitupe. Na ongea na mtu ambaye katika macho ya rohoni anaweza akajua kwamba kuna vitu ambavyo vinakudanganya, vinakunyima nafasi ya kumjua Mungu na kujitambua. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mtume Paulo anaposema, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na nakuombea katika kongamano hili kwamba ukiondoka uondoke unajua kwamba niko tayari kulipa gharama, kwa sababu akili yangu ina maarifa, akili yangu ina ufahamu, najua namna ya kuchagua, na huo uchaguzi niko tayari kuulipia gharama. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa nimeongelea gharama na nataka kuelezea kidogo kuhusu gharama. Cha kwanza, andika cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza kuhusu gharama ni kujikana nafsi, self denial. Kitu cha kwanza kuhusu gharama ni kufanyaje? Ni kujikana nafsi yako. Kama hauwezi kujikana nafsi yako, hauko tayari kulipa gharama. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza katika kulipa gharama ni kujikataa. Ni kusema najua nilitakiwa niwe hivi, lakini nimeamua nisiwe hivi ili kusudi niweze kuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi Ile sura ya Warumi sura ya 10, anapoongelea habari ya kuokoka anasema mtu akimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake kuwa ni Bwana na kwamba Mungu alimfufua katika wafu ataokoka. Warumi sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikisomaga hiyo neno ninarudi kutafuta nini maana ya Bwana katika context ambayo Mtume Paulo alikuwa anatuandikia Bwana kuwa Bwana. Bwana apewe sifa. Ndio maana mimi kuna mtu akiniambia Bwana asifiwe, kuna wakati namwambia Bwana gani? Kwa sababu nataka nijue, si akani ananisalimia kwa jina la Bwana wake. Bwana apewe sifa. Aseme Bwana Yesu asifiwe, nijue Bwana yupi unamzungumzia katika Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema ili kusudi Bwana awe Bwana, ili kusudi Yesu awe Bwana, maanake ni kwamba alikuwa anatafsiri kutoka kwenye utumwa wa zamani. Mtumwa katika namna ya zamani iliyosoma historia, mtumwa alikuwa ni mtu ambaye anauzwa sokoni kama bidhaa. Kwa hiyo waliokuwa wanakuja kununua watumwa walikuwa wanaenda kwenye soko la watumwa kama Tabora, wanakamata watumwa, wanakuja kuwauza Bagamoyo, alafu Bagamoyo wanasafirisha wale watumwa kuwapeleka kwenye mashamba ya miwa Cape Verde, Madagascar, maeneo mbalimbali, Brazil, sijui wapi na wapi. Bwana asifiwe sana. Na huyu mtumwa alikuwa akifika hapa anakotakiwa kufika, anauzwa, na akishauzwa anaenda kwa yule mtu ambaye amemnunua, na yule ambaye amemnunua alikuwa na haki. Akikwambia simama unasimama, akikwambia kaa unakaa, akikwambia ondoka unaondoka, akiamua kukuua na kuua, na hakuna mtu anamuuliza. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anakununua kama mbuzi, anakununua kama bidhaa, unakuwa mali yake, na kama ulikuwa na jina na kubadilisha jina. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kusoma habari za kina Shadraka, Meshaki, kina Abednego, walipofika kwa Wakalidayo, kitu cha kwanza walibadilisha majina yao. Bwana asifiwe sana. Si ndio wapendwa? Walibadilisha majina yao, wakabadilisha chakula chao, wakabadilisha lugha yao, wakabadilisha elimu yao. Kila kitu kilikuwa kinabadilishwa kwa sababu wamekumiliki. Umetoka kwenye nchi yako, wanataka uwe wa kwao kwa namna unavyofikiri, kwa namna unavyoenda, kwa namna unavyoishi, kwa namna unavyowaza. Hata jina lako haliwi tena jina lako kwa sababu wamekununua, wewe ni mtumwa. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu Kristo anapokuwa Bwana katika maisha yetu, anazidi yule mtumwa, anazidi yule master, anazidi yule bwana aliyekuwa anakununua mtumwa sokoni. Si kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo anatakiwa akisema nenda unaenda, akisema rudi unarudi, akisema nenda kahubiri unaenda kuhubiri, akisema nenda kashuhudie unaenda kushuhudia, akisema nenda katoe unatoa, kwa sababu yeye ni Bwana. Sasa kuna watu, ndio maana anasema si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu kusema Bwana Bwana hakumaanishi kumtii Bwana. Bwana asifiwe sana. Sio kila anayesema Bwana Bwana anamaanisha kumtii huyo Bwana Yesu, ila anahitaja Bwana. Ndio maana anasema katika Yohana 14:15 anasema kama mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaposema Bwana amekuwa Bwana, maana ni kwamba hatuishi tena kwa mapenzi yetu, tunaishi according to his purpose. Tunaishi kwa kadiri ya mapenzi yake, tunaishi kwa kadiri ambavyo anataka tuwe. Nataka nizungumze na mtu ambaye yuko tayari kulipa gharama, kwamba yule Bwana aliyekufa pale msalabani akajitoa uhai wake kwa ajili yako, amekununua kwa thamani, na hiyo thamani ambayo hauwezi kuilipa. Anataka ufanye kila ambacho anataka ukifanye, ni kujikana, ni kujikataa. Na mtafuta mtu ambaye amejikataa. Oh, haleluya! Bwana asifiwe sana. Mko tayari kujikataa? Tuko tayari kujikataa? Nataka ujikatae. Bwana apewe sifa. Kuna vitu ambavyo unavihitaji, lakini unasema nimejikataa. Ndio maana Mtume Paulo anafika mahali anasema si mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Yaani kwamba siishi tena kama mimi, siishi tena kwa mapenzi yangu.
Sivai tena kama nilivyokuwa nataka kuvaa. Ukiona mtu tunamwambia hiyo nguo yako umevaa vibaya, sema mimi moyoni mwangu nasikia amani. Hataki usikie amani moyoni mwako, ni amani ya Kristo iamue ndani yako. Amani ya Kristo ikwambie cha kuvaa, amani ya Kristo ikwambie mahali pa kwenda, amani ya Kristo iamue mahali pa kutembea, kwa sababu wewe si wewe tena, ila Kristo aliyeko ndani yako. Ndio maana anasema kwamba mmekuwa wana wa Mungu kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, na akikaa ndani yenu anasema ameondoa moyo wa jiwe, ameweka moyo wa nyama ambao kama sheria yake itakuwa imeandikwa kwenye mioyo yenu. Hamuhitaji kukumbushwa na mtu, kwa sababu anakaa ndani yenu. Anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, amesema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akikaa ndani yenu anawabadilisha. Anasema kwenye Warumi 8:11, anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfanya Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo mtauishwa, kwa hiyo mtatengenezwa, kwa hiyo mtabadilishwa. Tutabadilishwa tufanane naye, na tuko tayari kulipa hiyo gharama ya kuwa kama Yesu Kristo. Kama hujakubali kubadilishwa, hauwezi kubadilishwa ukawa kama yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye alikubali kujikana, alikubali kujikataa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la pili, nimeongelea jambo la kwanza ni nini? Self denial, ni kujikana, ni kujikataa. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, gharama ni ubadilishano wa thamani, the law of exchange. Gharama ni nini? Ni ubadilishano wa thamani. Hakuna kitu chochote chenye thamani ambacho utakipata halafu kafikiri, sijui nisemeje, labda niseme hivi, pesa sio, sijui nisemeje, natafuta neno zuri. Ukiona mtu ana pesa, hii pesa sawa, usije kuniomba nikukopeshe baadaye. Hii pesa sawa, sio pesa katika yenyewe, unanielewa? Hii pesa kuna kitu nimekifanya, nimebadilisha, sio? Aidha nimeuza muda wangu kwa mwajiri, yeye alikuwa anahitaji muda wangu, mimi nahitaji ule muda, nimemuuzia yeye, ameununua akachukua muda wangu kwa ajili ya kile ambacho nilikuwa nakifanya wakati natumika katika huo muda, yeye akanipa nini? Pesa. Kwa hiyo ule muda nilioacha kule, mimi nimeacha muda, nimemwachia muda, yeye ameniachia pesa. Na mimi kama nikihitaji tena, nitatafuta mtu anipe muda wake, na mimi nifanyeje? Nimpe pesa. Kwa hiyo pesa sio pesa kama tunavyofikiria. Umenielewa? Bwana asifiwe sana. Pesa ni mbadilishano tu, yaani aka kameshikilia tulichobadilishana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu umeelewana? Kuna mtu wewe ni bodaboda anataka kwenda Banana, sawa? Mabadilishano yenu ni kwamba unachukua chombo chako na muda wako unampeleka mpaka Banana, unamwacha pale, anakupa 3,000. Ile 3,000 acha kufika kama ni hela, ile 3,000 ni muda wako, ile 3,000 ni muda uliotumia kwenda Banana. Kama angekuwa na namna nyingine ya kubadilishana na wewe, angebadilishana na wewe hivyo. Lakini kwa hiyo aliyetengeneza pesa, lengo lake alitaka kurahisisha mbadilishano. Haleluya. Kuna kitu tunabadilishana. Na nimesema jana kwamba katika hii dunia kama hauna kitu cha kubadilishana, utaishi unalalamika. Kwa sababu dunia inahitaji mbadilishano. You are here to solve people's problem. Inabidi utatue matatizo ya watu ndio upate pesa. Kila anayetatua tatizo analipwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapotatua tatizo unafanyaje? Mbona mpo? Mbona mpo? Usije hapa unaomba baba nipe pesa, baba nipe pesa. Anataka ubadilishane. Kwa tunamwomba, anasema yeye ndiye atupaye pesa. Neno linasemaje? Neno linasema yeye ndiye atupaye pesa. Anasema yeye ndiye atupaye nguvu. Bwana asifiwe sana. Sema nguvu. Kwa hiyo Mungu anatupa nini? Nguvu za kupata nini? Utajiri. Bwana asifiwe sifa. Pesa sio pesa. Pesa ni yani anakupa nguvu Bwana apewe sifa.
Unaweza akakupa nguvu ukapata mahindi, alafu swala kwamba ya kubadilisha yakawa kwenye pesa, hiyo ni swala jingine. Money is just medium of exchange, tunabadilishana tu, lakini ile value, ile thamani imebebwa katika kile ambacho umekibeba wewe. Kwa hiyo kama tuko hapa, tuko hapa kutengeneza mbadilishano, wapendwa. Tuko hapa kuleta mbadilishano. Neno la Mungu linasema kabla Mungu hajatuumba alitujua. Ndivyo anavyosema kwenye Yeremia 1:5, anasema kabla sijakuumba kulikuwepo na tatizo. Kwa hiyo alikuleta uje kutatua matatizo, alikuleta uje kuombea wagonjwa, alikuleta uje kufufua wafu, alikuleta uje kuwatia watu faraja, alikuleta uje ulee watoto wako, alikuleta kwa sababu ana kusudi na wewe. Na hilo kusudi, kusudi uweze kulifanikisha, lazima ujue namna ya kulipa gharama. Hakuna mtu anatimiza kusudi bila kulitumikia kusudi. Hakuna mtu analipwa bila kuweka hiyo nguvu na kulipa gharama. Nimesema jambo la pili, gharama ni exchange, ni ubadilishano wa thamani. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Ili kusudi upate kitu kipya, lazima uache kitu cha thamani. Yaani lazima kuna kitu inabidi uachane nacho. Bwana apewe sifa. Musa alilazimika kuacha ikulu ya Farao ili aupate ukombozi wa wana wa Israeli. Kwa hiyo yeye kuwa kiongozi aliyeongoza taifa la Israeli kutoka utumwani Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, alihitaji kuacha ikulu. Miaka 40 Musa yuko jangwani anateseka. Hakuna mtu atakuwa mkuu katika dunia hii kama hayuko tayari kulipa gharama. Hautakuwa mama mzuri kama hauko tayari kulipa gharama. Hautakuwa baba mzuri kama hautakuwa tayari kulipa gharama. Hautakuwa mchungaji mzuri kama hauko tayari kulipa gharama. Hautakuwa mama mchungaji mzuri kama hauwezi kukesha ukaamka alfajiri, ukaamka saa 9 ukaomba. Utasikia tu watu wanakuwa. Lazima ukubali kulipa gharama, na tuko tayari kulipa gharama. Bwana ametuita, Bwana ametupa agizo. Yeremia anasema, nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu alikuwa mtu mkuu bila kulipa gharama. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, lazima ujue kulipa gharama. Utatakiwa kusave kusudi uweze kupata mtaji. Hautapata kanisa kubwa bila kwenda kushuhudia, bila kwenda kuombea watu. Hauwezi watu wakaja kwako. Niliwaambia jana wachungaji kwamba katika makanisa tulionayo, kila mahali kuna kanisa. Tena Dar es Salaam kuna makanisa mengi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tulioko hapa lazima tuwe tuna kitu cha tofauti ambacho kinatofautisha na mtu mwingine, kwa sababu kila mtu ana washirika. Bwana asifiwe sana. Haumuelewi yule mchungaji kwa sababu sio mchungaji wake, lakini anasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Bwana apewe sifa. Kwa kama kuna mtu yuko hapa nyumba ya maono ananielewa, na ili kusudi anielewe lazima niwe tayari kulipa gharama kusudi anielewe. Bwana asifiwe sana. Lazima ukubali kulipa hiyo gharama. Lazima kama unataka kuwa mtu mkuu, nisaidie kumwambia jirani yako, kama unataka kuwa mtu mkuu lazima ulipe gharama. Musa kabla hajawa Musa alilipa gharama. By the time anakutana na Mungu, anamwambia Musa, uende kwa Farao umwambie uachie watu wangu. Musa akajiangalia. Musa aliyekuwa ameikulia ikulu, Musa ambaye alikuwa ni mtu ambaye amesoma, anamuuliza Bwana, mimi ni nani? Bwana apewe sifa. Mimi ni nani? Ameshapigika, ameshachoka, lakini Mungu amempeleka hapo kusudi aweze kulipa gharama ya kuongoza taifa. Hawezi kuwa rais bila kulipa gharama ya urais. Alikuwa anampeleka mahali ampitishe kwenye kampeni. Kampeni yake ilikuwa tofauti na ya vyama vya siasa. Ilikuwa ni kampeni ya kumtafuta Mungu, ilikuwa ni kampeni ya kumbadilisha, ilikuwa ni kampeni ya kuondoa ujinga wa ikulu. Mungu atakupeleka mahali, lakini lazima ulipe gharama. Uko tayari? Anaweza ukawa mama mzuri, unaweza ukawa baba mzuri, lakini lazima ulipe gharama ya kuacha kiburi. Lazima ukubali kukosolewa, lazima ukubali kusemwa, lazima ukubali kukesha. Kuna vitu ambavyo lazima uachane navyo. Na Mungu anapokutana na Musa anamwambia Musa, Musa, hapo ulipoketi, hapo ulipo ni mahali patakatifu, kwanza vua viatu. Oh, haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alipokutana naye akamwambia kitu cha kwanza fanyeje?
Kuna viatu uko navyo Mungu anataka uvivue, lakini hauko tayari. Kuna viatu umevivaa katika wokovu wako unatembea navyo, Mungu amesema uviache. Kuna watu wameokoka lakini bado wana magirlfriend. Kuna watu wameokoka bado wanazini. Kuna watu wameokoka bado ni wezi. Kuna watu wameokoka bado ni matapeli. Wanatembea wanasema tumeokoka lakini hakuna wokovu. Nimesema wokovu ni lazima ulipe gharama, kwa sababu unataka kitu kilicho bora. Hakuna mtu anapata kitu bora bila kukitolea jasho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la pili, gharama ni ubadilishano wa nini? Wa thamani. Jambo la tatu, gharama ni mchakato wa maandalizi, the process of processing. Gharama ni mchakato wa maandalizi. Bwana asifiwe sana. Gharama ni nini? Ni mchakato wa maandalizi, ni muda, ni uvumilivu, ni usikivu, ni kukubali kukosolewa, ni mchakato. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anafikiri Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Mungu anataka ukubali kulipa gharama. Bwana apewe sifa. Ukielewa kile ambacho Mungu anakihitaji, umefanikiwa. Nasomaga habari za Hana. Hana kwenye Samueli wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Hana anapokutana na anapoenda kuomba, Biblia inasema alikuwa akienda kuomba kila mwaka. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaenda kuomba kila mwaka, anaenda kuomba, anatoa na sadaka. Na maombi yake yalikuwa ni maombi ambayo hayako tayari kulipa gharama. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anamwambia Mungu, unipe mtoto kwa sababu mke mwenzangu Penina anafanyaje? Ananicheka. Mungu nipe mtoto kwa sababu mawifi wananisema sana, niwaonyeshe. Nipe mtoto niwaonyeshe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini siku moja, mwaka mmoja, Hana akapata ufunuo wa kiroho. Mungu anataka ufunuo wa kiroho. Biblia inasema pasipo maono, Mithali 29:18 anasema pasipo maono watu huangamia. Na napenda usome kwa tafsiri sahihi. Anasema hivi, without spiritual revelation people do what? People are destroyed. Watu wanaangamizwa. Watu wanapoteza kila kitu. Pasipo ufunuo wa kiroho watu wanaangamia. Kwa tunahitaji ufunuo. Inawezekana umeokoka lakini unachokosa ni ufunuo kidogo sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Napenda sana maandiko, narudia mara nyingi. Wafilipi 1:10 anasema naomba Baba awape macho ya ndani na roho ya hekima na roho ya ufahamu. Bwana asifiwe sana. Anasema mioyo ya macho, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Alafu anaomba awape moyo wa hekima, awape na roho ya ufahamu, ya ufunuo, the spirit of revelation. Kama haitatokea ufunuo tutakufa. Kwa hiyo kwenye Mithali 29:18 anasema pasipo ufunuo wa kiroho, sio maono ya kufungua duka, sio maono ya kuwa fundi cherehani, sio maono ya kuwa fundi sema, upate sawa, lakini it comes from spiritual revelation. Inatoka kwenye ufunuo wa kiroho. Je, unachokifanya kina ufunuo ndani yake? Hello. Bwana asifiwe sana. Kwa Yohana akapokea ufunuo, na sijui kama kuna mtu alimfundisha. Mara hii akaenda tofauti. Sema nitaenda kitofauti. Sema nitaenda tofauti. Usiende kwa mazoea. Mungu hataki mazoea. Alipofika alikuwa amezoea kuomba, nipe mtoto, ndugu ananicheka, nipe mtoto mme wangu anipende zaidi, nipe mtoto mambo yabadilike, watu wanione wanitambue. Akasema, Bwana ukinipa mtoto nitalipa gharama. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema ukinipa mtoto nitalipa gharama, ukinipa gari nitalipa gharama, ukinipa nyumba nitalipa gharama. Kuna watu Mungu amewapa nyumba lakini hawataki mtu akae kwao, si ndio? Una vyumba vya kutosha. Mimi hao wageni wamekuja kwangu wanashangaa watu wanalala wapi? Wanatokea watu wengi. Sasa, naambia sisi kwetu kule wanasema mtu ajai kwenye nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwenye chumba kimoja mlale 7, Alimadi mnapumua, Bwana ni mwema, hakuna shida. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Akasema kama ukinipa mtoto ndipo nitakapomtoa afanyeje? Ndipo nitakapomtoa afanyeje? Akutumikie. Mimi nalipa gharama, namwachia mtoto na mtoto alipe nini? Gharama. Alikuwa amejitoa, si yeye, alikuwa amejitoa mpaka mtoto wake alipe gharama. Na alimuonyesha Mungu kwamba nitalipa gharama, Mungu akaachilia mtoto. Kuna jambo kwenye maisha yako halijatokea kwa sababu hujamuonyesha Mungu kama utalipa gharama, hauko tayari. Hata vingine ambavyo Mungu amekupa, hata mafungu ya 10 huwa utoagi, hauko tayari. Na mtafuta mtu ambaye yuko tayari, anasema kupitia kongamano hili nitaanza kulipa gharama, nitaanza kusimama kama mtu ambaye ninamjua Mungu na niko tayari. Bwana asifiwe sana. Hana alikubali kulipa gharama. Jambo la nne, gharama ni utii usio na masharti, unconditional obedience. Utii usiokuwa na nini? Utii usiokuwa na nini? Na masharti. Unajua kuna wakati ambao tunatii lakini kwa masharti. Mungu anataka ufanye kila ambacho anataka ukifanye, hata kama kinakuletea upweke, hata kama unadhaniwa vibaya na watu, hata kama unachelewa kupata mafanikio ya haraka duniani, anataka utii. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linaniambia kwamba Yesu Kristo aliinuliwa, jina lake limeinuliwa kuliko majina yote, na kilichosababisha akainuliwa ni nini? Ni utii. Wafilipi sura ya 2, tusome mstari wa 9 angalau. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ngoja nisome marefu, nadhani muda wangu unanitosha. Mstari wa kwanza mpaka wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Nataka nikuonyeshe mtu ambaye alilipa gharama, na alipomaliza kulipa gharama akapata matokeo. Bwana asifiwe sana. There is no free lunch katika hii dunia. Kwenye uchumi wanasema ukienda mahali, halo, halo, ukienda mahali watu wakapika chakula ukala, usiseme tumeenda tumekula chakula cha bure. Si ndio watu wanavyosemaga? Aise, tumeenda tumekula chakula cha bure, yani kwa chakula cha bure. Someone had paid the cost. Kuna mtu amelipa gharama. Ukila pilau ya bure mahali ujue kuna mtu amefanyaje? Ameilipia. Ukienda mahali ukanywa soda useme zilikupo soda za bure za kutosha, kuna mtu amelipa hizo soda zikufikie. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Usiseme tumekunywa soda za bure. Kuna mtu, sema kuna mtu amenunua soda. Kuna mtu amelipa gharama kusudi wewe utembee nayo bure. Lakini sio ya bure kwa sababu ina thamani ndani yake. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema hivi, Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza anasema hivi, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijazeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hili somo nitaka kuja kulihubiri na nitakuja, naamini nitakuja. Bwana apewe sifa. Mwambie mtu mchungaji atakuja kufundisha juu ya nia moja na roho moja. Hujamwambia, nitakuja kufundisha. Hili nilikuwa najaribu kutafuta niende niwaambie, nitaka kuja kuwafundisha wamama. Baadaye akasema ngoja niwaache wamama, nitakuja kufundisha watu wote. Anasema hivi, ijazeni furaha yangu ili muwe na nia moja. Muwe na nini? Na nia moja. Kuwa na nia moja ni kulipa gharama, si ndio wapendwa? Kuwa na nia moja ni kulipa gharama. Anakuja mtu anakuambia, mchungaji, tufanye hivi kwenye kwaya yetu, mna kwaya. Alafu nasema hapana, mimi siwezi nikakubali. Na yeye anasema siwezi nikakubali. Alafu tunaacha kurekodi, tunaacha kuimba, tunasusa. Imekufa. Nia moja inahitaji gharama. Bwana apewe sifa. Kusudi tuweze kuwa na nia moja kwenye familia tunahitaji gharama. Yaani kuna mtu ana sacrifice ya kwake, alafu aweze kuruhusu cha mwingine kiende. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa.
Anasema wenye mapenzi mamoja, mapenzi yasiyogawanyika, mapenzi makamilifu, mapenzi matimilifu, mnapendana. Wapendwa, kupendana ni gharama. Upendo hauwezi kuwa kitu cha bure. Biblia inasema katika Yohana 3:16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Hayo ni mapenzi makamilifu ambayo Mungu alitupenda, na alipotupenda akalipa gharama ya kutupenda. Bwana asifiwe sana. Kule kwetu wanasema huwezi kumwambia mtu nakupenda lakini hauna chochote. Wanasema mikono mitupu hailambwi. Hauwezi kusema nampenda mtu lakini hauonyeshi gharama ya kumpenda. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema hivi, wenye roho moja, mkinia mamoja, tukizungumza mamoja. Kwani tunapata shida kwenye kuchaguana? Nataka tumchague mwenyekiti wa wamama. Tunapita changamoto, unatamani kama vile ungeteua kwa siku, maana nimeteua baada ya kuchagua. Kwa nini tunapambana? Kwa sababu hatuna nia moja, hatuna mapenzi mamoja, hatuchukuliani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora zaidi yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Roho moja, mkinia mamoja, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Hapo kuna gharama pia. Tusishindane, nimekubali kushindwa kusudi wewe ushinde. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia jana, sio kama ni ninyi, kwamba kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 anaposema sisi ni washindi na tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashindaje zaidi ya kushinda? Ukisoma kwa tafsiri sahihi wanasema Yesu alikuwa anamaanisha katika neno kwamba katika ulimwengu wa kawaida, sio mtu akikukanyaga na wewe unafanyaje? Unamkanyaga. Na ukimkanyaga akija mtu kuwasikiliza, kuamulia, unasema alinianza mimi nimemmalizia. Na mtu anakuelewa, sio? Hakuna shida. Anasema kwa kweli alikuwa amekuanza, na wewe ulikuwa na haki ya kumkanyaga. Umefanyaje? Umeshinda. Wewe ni mshindi. Bwana asifiwe sana. Sasa anaposema anasema ninyi mnatakiwa kuwa above that standard. Bwana apewe sifa. Kwamba ninyi kama watu ambao mnamjua Kristo, ushindi wenu usiwe ushindi wa kawaida. Ushindi wenu uwe ushindi ambao huwezi kufananisha na ushindi wa ulimwengu. Ninyi mnashinda na zaidi ya kushinda. Bwana apewe sifa. Aliyeokoka asemi kwamba mme wangu nimeambiwa ametoka nje ya ndoa, kwa na mimi natafuta mtu nitembee naye nimlipizie. Wewe ni mshindwa. Bwana apewe sifa. Ndio maana anafundisha juu ya kushinda katika kushindwa. Yesu Kristo alikuwa anafundisha kushinda katika kushindwa. Anasema mtu kama akikulazimisha uende naye hatua moja, nenda naye ngapi? Mbili. Sio kama ni mbili zaidi, yani utembee naye zaidi. Bwana apewe sifa. Anasema mtu kama akikunyang'anya koti muongezee na kanzu. Amekuibia koti la suti yako, ukagundua amebaki na suruali peke yake, ukamwambia ndugu uliyeniibia ile koti njoo uchukue na suruali, usitembee na koti peke yake. Alikuwa anatafuta mtu anayeshinda, kiwango chake kiko juu zaidi ya hiki cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Unakubali kulipa gharama ya kuwa mshindi, ushindi usiokuwa wa kawaida. Anasema sio kama wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa naomba nikupeleke mstari wa 9. Hapa kuna maelezo mengi. Mstari wa 9 ambao nautaka anasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Ni kitu gani kinasababisha Yesu akirimiwe jina lipitalo majina yote? Ni kwa sababu kwenye mstari wa 7 anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Bwana asifiwe sana. Alikubali kulipa gharama, alikubali kupoteza utukufu wake, alikubali kupoteza sifa, Alikubali kupoteza heshima, akatemewa mate, akatukanwa, akapigwa mijeredi kwa ajili yangu mimi na wewe. Na nasema alipokubali kulipa hiyo gharama, jina lake likainuliwa kuliko majina yote, akakirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo mchana wa leo nalitangaza kwamba Yesu Kristo ni jina ambalo linapita majina yote, kwa sababu alikubali kulipa gharama, na hiyo gharama ndiyo ambayo tuko tayari mchana wa leo na kupitia hili kongamano tuko tayari kuilipa. Bwana asifiwe sana. Alikubali kushuka, alikubali kuachia kiti cha enzi, akatemewa mate, akatukanwa, akadharauliwa, akaonekana ana maana, na alipokubali kushuka akakrimiwa jina lipitalo majina yote. Oh, haleluya! Bwana akupe jina jipya, Bwana akupe jina la ushindi, Bwana akupe jina kwa sababu umekubali kulipa gharama. Binti unayenisikiliza asubuhi ya leo, ukubali kulipa gharama, utunze ubikira wako. Umelipa gharama ya kuja kuwa mwanamke anayeheshimika kwenye ndoa. Oh, haleluya! Bwana apewe sifa. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvitunza, uvilipie gharama. Ukivilipia gharama unakuja kufanikiwa baadaye. Kama hautakuwa tayari kulipa hiyo gharama sasa hivi, utapoteza. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nataka niende kumaliza haya mahubiri. Katika muktadha wa kiroho, kimaisha na mafundisho tuliyofanya, gharama, the price, sio kiasi cha fedha unacholipa duka, bali ni kitu cha thamani unacholazimika kukiacha, kukipoteza au kukivumilia ili upate kitu kikubwa zaidi mbeleni. Bwana asifiwe sana. Unakubali kuacha kitu ili kusudi upate kitu kikubwa zaidi mbeleni. Kuna kitu kinaitwa immediate gratification. Immediate gratification ni kutaka kujifariji sasa, ni kutaka kujifurahisha sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Tunapoongelea habari za Esau, Biblia inasema Esau akatoka huko alikotoka akiwa ana njaa, akamkuta Yakobo ana chakula chake, bakuli la dengu. Sijui chakula cha dengu ni nini, labda ningesema ni makande, ni bakuli la makande au bakuli la ubwabwa, bakuli la pilau au ni chips mayai, vyovyote vile ambavyo itakuwa. Kila mtu ana namna yake, ana sahani yake ya dengu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana sahani ya dengu iliyoko Karagwe sio yule ambaye alikuwa nayo Yakobo katika nchi aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Alafu alipofika akamwambia, nipe hicho chakula chako nile, nakaribia kufa. Akamwambia, kama nikikupa unipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio gharama, gharama ambayo atakiwa alinde kile kitu. Hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa, amekupa uilinde mpendwa. Hiyo ndoa ambayo Mungu amekupa, amekupa uilinde. Hao watoto ambao Mungu amekupa, amekupa uwalinde. Huo wito ambao Mungu amekupa, amekupa uulinde. Kuna kitu cha thamani ambacho amekupa. Biblia inasema kwamba yule mtu alipokuwa anapita kwenye shamba la mtu, akakuta kuna mawe ya thamani, akakuta kuna dhahabu, sijui ni almasi, sijui ni madini gani, akapafunika, akapahifadhi. Alafu akaenda nyumbani kwake, akamwambia mke wangu, nimepita kwenye shamba la mtu mmoja mjinga, nimekuta ana vitu vya thamani lakini hajui thamani yake. Akamwambia tuuze kila tulicho nacho, alafu twende tununue lile shamba la huyu asiyejua. Kitu cha thamani kinalindwa, kitu cha thamani unalipa gharama. Yule mtu akauza kila alichokuwa nacho. Yesu anasema ndivyo wokovu wetu ulivyo, ni kitu cha thamani. Paulo anasema utimilizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Nataka mtu anayetetemeka anapoongelea habari ya wokovu, kwa sababu umebeba kitu cha thamani ambacho hakiwezi kufananishwa na gari, hakiwezi kufananishwa na nyumba, hakiwezi kufananishwa na kitu chochote, kwa sababu ni cha thamani mno. Bwana asifiwe sana. Esau akamwambia Yakobo, kula hicho chakula, chukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Akasahau kwamba nafasi inaendana na bei, inaendana na matunda na kitu ambacho kimeambatana nayo. Ile nafasi ilikuwa na malipo. Bwana apewe sifa. Anasema kila kitu unachokitaka maishani kina lebo ya bei, price tag. Kuna kitu ambacho alikuwa amewekewa kwamba ukiwa mzaliwa wa kwanza utakuwa na haki ya mbaraka huu wa kwanza, mbaraka mmoja tu ambaye baba yao alikuwa nao.
Wakati anauza akaamua kula dengu, akaacha habari ya mzaliwa wa kwanza, lakini siku moja akajikuta amepoteza kitu cha thamani sana. Bwana asifiwe sana. Tukisema hizi habari unafikiri kwamba tunamwongelea Esau. Simuongelei Esau, na kuongelea wewe katika maisha yako ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Maisha ya kila siku yamebeba akina Esau wengi. Inawezekana kuna mtu ambaye hajaja hapa kwa sababu anafikiri kuangalia mpira ni kitu cha maana, kuangalia tamthilia ni kitu cha maana, anafikiri labda kwenda mahali kwingine kuona kitu kingine ni kitu cha maana, lakini ni namna tunavyoweza kuthamanisha vitu. Bwana asifiwe sana. Nataka kumaliza kwa kusema kwenye maisha yetu kuna Goliath ambaye lazima tukubali kumuua. Bwana asifiwe sana. Goliath kuwa ndiyo bei iliyomtambulisha Daudi. Bwana asifiwe sana. Kama tungekutana naye angetuambia tuna jaribu kubwa. Lile jaribu lilikuwa ni mlango wa kumpeleka kwenye ufalme. Bwana asifiwe sana. Kuna jaribu ambalo limekuja kwenye maisha yako likusogeze kwenye mlango wa kutokea. Bwana asifiwe sana. Kuna jaribu unalipitia, unalilalamikia, lakini ni mlango. Sema ni mlango. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza ule mstari wa 10, ile sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza, nitaenda kumaliza na huo mstari. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Anasema hivi, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya watu, iliyo kawaida ya wanadamu kujaribiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na lile jaribu, Bwana atafanya nini? Mlango. Atafanya mlango. Bwana asifiwe sana. Atafanya na mlango. Inawezekana jaribu likakupeleka kwenye mlango wa kutokea. Inawezekana uchumi wako unahitaji mlango wa jaribu. Hilo jaribu linaweza likakupeleka mahali pa kupenya. Hilo jaribu ndiyo gharama ambayo tuko tayari kuilipa. Hilo jaribu alijaja kukumaliza. Amesema utajaribiwa kama wengine wanavyojaribiwa, lakini atakupa mlango. Na uombea mlango mchana wa leo kwamba Bwana akupe mlango ambao utakuvusha. Hilo jaribu lilokuja kwenye maisha yako ni ili kusudi likusogeze kwenye mlango. Daudi alihitaji jaribu la Goliath. Bwana asifiwe sana. Goliath akamsogeza. Baada ya kumuua Goliath watu wakamuimba. Baada ya kumuua Goliath watu wakamfahamu, watu wakamsema. Kuna vitu vinatakiwa vitokee kusudi uweze kujulikana, utukufu wa Mungu uweze kujidhihirisha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Yesu anasema wanapoenda wanamwambia, rafiki yako Lazaro umpendaye hawezi, anaumwa sana. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia ugonjwa huu sio wa mauti. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unajua maana yake nini? Kwamba huu ugonjwa umekuja kwa sababu ndani ya huu ugonjwa kuna utukufu wa Mungu utakaofuatia. Unaelewa? Bwana asifiwe sana. Huu ugonjwa ulionao hauna mauti ndani yake, ila unakumtukuza Mungu ndani yake. Kuna jaribu ambalo unalipitia, lengo lake sio kusudi uaibike, lengo lake ni kwamba likusogeze katika utukufu wa Mungu na kumjua Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Na wakamwambia, akaendelea kusubiria, akasubiri mpaka Lazaro akafa, maskini wa Mungu, akazikwa. Alafu Bwana wa mabwana akatokea. Oh, haleluya. Baada ya siku tatu akina Martha wanamwambia, Bwana, kama ungekuwepo ndugu yetu Lazaro asingekufa. Akamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima, na Yesu Kristo ambaye ni ufufuo na uzima, namtangaza kwako kwamba ukilipa gharama, hata kama unanuka kwenye hiyo gharama, hata kama unatoa harufu, lakini hataibadilisha hiyo harufu, kwa sababu yeye ndio huo ufufuo na uzima. Tukikubali kulipa gharama, anafanya mlango wa utukufu. Nisaidie kusimama. Tukubali kulipa gharama. Tukubali kulipa gharama, wapendwa. Tumwambie Bwana, tuko tayari kulipa gharama. Tuko tayari kulipa gharama. Tuko tayari kulipa gharama.